Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya UhondoTV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usisahau kusubscribe, kule kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Tunafahamu stori kubwa ni kuelekea kwenye tamasha la siku ya Simba maarufu kama Simba Day ambayo itafanyika katika dimba la Stade Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam tarehe 10 mwezi wa 9 2025 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa tunafahamu matamasha tofauti tofauti yanakuwa na different moments ambazo zinakuwa zinatokea ndani ya uwanja, lakini pia out of the pitch ambayo tumekuwa tunasema kwamba nje ya uwanja. Lakini pia tunafahamu kwamba mchezo mkubwa ni mchezo wa mpira wa miguu ambao unafahamika kwa kiasi kubwa, ambao utakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Gor Mahia kutoka katika nchi ya Kenya. Sasa Aidan Jeremia kupitia UhondoTV nimeona niweze kuletea taarifa ambayo imeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu defense warm up ambao zinaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia wachezaji wa Simba tunafahamu kwamba ile last warm up kuelekea kwenye mchezo mkubwa kabisa, lakini pia different moments ambao zinakuwepo. Namna ambavyo unatazama mtazamaji wa UhondoTV, hawa ni wachezaji wa Simba Sports Club wanafanya warm up au mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo mkubwa kabisa wa kirafiki ambao tunasema kwamba international friend match ambao utakutanisha Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam Tanzania dhidi ya Gor Mahia kutokea Kenya. Lakini pia namna ambavyo unaona wachezaji wazuri ambao wanajituma kwa kiasi kubwa, ambao wanajua kitu gani ambacho wanaweza kufanya kuweza kuisaidia club kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunafahamu kwamba Simba Day ni tamasha ambalo linakuwa na moment tofauti tofauti, lakini pia wasanii wanakuwepo, maybe Mbosso, lakini pia wachezaji ambao wanapaswa kujituma kuonesha ubora kwa kiasi kubwa, vitu kadha kadha ndani ya uwanja. Kocha mkuu Fadlu Davids inabidi aoneshe ule ubora maybe ambao alikuwa anaonyesha kipindi timu ipo kwenye pre-season ambao tunasema kwamba Simba Sports Club ilikuwa Egypt au Misri. Kwa hiyo bado naipa nafasi kubwa sana Simba Sports Club kuweza kuonesha uwezo mkubwa, lakini pia mazoezi ni moja kati ya sehemu ambayo inatengeneza ile fitness kwa mchezaji, inatengeneza maybe physical, lakini pia kumwandaa mchezaji, kumotivate kwa kiasi kubwa kuweza kujua kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hiyo bado naona kwamba wachezaji wa Simba Sports Club wanafanya mazoezi, lakini pia mazoezi ambayo yana umuhimu au yana big advantage kwa kiasi kubwa au faida katika kikosi cha Simba Sports Club na wachezaji kuweza kujituma kwa kiasi kubwa, kwa sababu Simba Day tunaamini kwamba ni moja kati ya tamasha ambao limeonekana kuwa gumzo, lakini pia kubwa kwenye ukanda wa East Africa na Afrika kwa ujumla. Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Kikubwa ambacho unaweza ukakifanya au kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo.